Mambo vipi?
Poa.
Katika watu ambao wenye bahati kubwa sana duniani, ninaposema bahati namaanisha kweli bahati kubwa, wewe ni namba moja. Sio kwamba tu ni mshindi wa Green Card Lottery, lakini umeshinda wewe na familia yako mara mbili mfululizo.
Ni kweli.
Jitambulishe, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Glory Jeshi.
Na sasa hivi tunavyoongea tuko wapi? Najua hapa tuko katika mazingira ya kibongobongo hapa.
Tuko Kansas. Yeah.
Hapa umekuja mwaka gani?
2021.
2021. Ulikuja kwa program gani?
Nimekuja kwa Green Card Lottery.
Na unatokea nchi gani?
Natokea Tanzania, Arusha, Tanzania.
Okay. Sasa nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba ni mshindi mara mbili, ilikuwa inamaanisha hivi kwamba wewe na mme wako mliapply Green Card Lottery mkashinda, mme akashinda, lakini kabla ya interview Mr. Trump akadondosha nyundo kwa Tanzania, travel ban.
Yes.
Matokeo yake hamkuweza kuja mkafanyiwa interview. Mliomba tena, na hichi kitu nawaambia watu, ombeni Green Card Lottery hata kama umeshinda.
Ni kweli.
Ikatokea wewe ukashinda na mume wako akashinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka mshinde.
Ni kweli.
Ulijisikiaje mara kwanza mlivyoshinda na mlivyopigwa nyundo? What went in your mind?
Nilisikitika sana kwa sababu nilikuwa najua ni fursa nzuri na tulikuwa tunacheza Green Card Lottery tukitarajia kwamba ipo siku tutashinda. Kwa hiyo nilisikitika, lakini namshukuru Mungu baada ya kushinda, ilipofika tena wakati wa kuapply tuliapply kwa ajili ya mwaka 2021. Kwa hiyo ilisaidia pia sana.
Na taratibu ni kwamba mtu akishinda kuna process kubwa. Mara kwanza tu mnashinda, mlikuwa ni mara ya ngapi ku apply kwanza?
Oh, ilikuwa ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Kwa mara kwanza mlicheza mkakosa, mara ya pili mkashinda, mara ya tatu mkashinda tena.
Tukakosa. Kabisa.
Mna mpango gani na Mungu nyewe? Mtuambie kwamba mlipiga novena, mlipiga nini, yani kitu gani mlichokifanya? Watu wanasubiria matokeo kila siku nini? Wewe ilikuwaje wewe na mme wako?
Kwa kweli tuliapply lakini tuliendelea na shughuli zetu nyingine. Kwa sababu unaona ile 2020 tulipo apply tulikuwa tumefurahi kwamba tutakuja lakini haikuweza kufanikiwa. Lakini tulivyo apply tena 2021 tuliamua tu kuendelea na shughuli zetu kama kawaida, lakini huku tukiendelea kumuomba Mungu kwamba ikimpendeza Mungu tuweze kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofika 2021 tuka apply, tukashinda, tukamshukuru Mungu. Tulikuwa tunamuomba Mungu kwamba tupate hiyo Green Card Lottery na basi Mungu akatufanikishia tukaipata.
Mimi na wewe tumefahamiana vipi?
Oh, tumefahamiana kwa muda mrefu kidogo. Kwanza unajua kuna watu ukiwaambia kwamba umeshinda Green Card Lottery, mwingine anakupongeza kidogo, mwingine anakupongeza zaidi, au mwingine hakupongezi kabisa.
Ndio.
Lakini nakumbuka nilikwambia nimeshinda Green Card, ukasema wow. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Kilinifurahisha na kunitia moyo. Kwa hiyo nilikuwa na kufahamu kwa muda nikifuatilia video zako na nini, lakini baada ya kushinda Green Card Lottery ndo tukafahamiana vizuri zaidi baada ya kuambia nimeshinda Green Card na ukatusaidia process mbalimbali kuweza kukamilisha.
Na sasa hivi tuko pamoja.
Tuko pamoja, karibu kwa jirani.
Ndio hivyo hapo sababu kutoka kwako mpaka kwangu ni less than dakika 30 35 inakuwa tumefika mpaka hapo.
Yeah,
Wakati umekuja Marekani ulikuwa mjamzito.
Ni kweli.
Kwa mtoto wako amedondoka hapa na anaruhusiwa kugombea urais wa Marekani kwa sababu amezaliwa hapa.
Amezaliwa hapa.
Yes, najua kwamba ni mtoto wa kwanza, lakini una experience kusikia kwa wakina mama wengine kujifungua katika hospitali za Kitanzania au za Kiafrika. Wewe experience yako, japo hujawahi kuwa na mtoto labda huko, experience yako ilikuwaje ile in terms of service? Ulionaje hapa?
Kwa kweli kuna utofauti mkubwa sana wa huduma. Kwa sababu kwanza mimi wakati niko kule nilikuwa nasumbuliwa na baadhi ya shida bila kujulikana kwamba ni shida gani specific.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nashangaa tu napata maumivu nikienda wananiambia labda ni maumivu ya ujauzito tu yataisha. Lakini nilipofika huku nikachunguzwa kwa kina na kufanyiwa uchunguzi vizuri sana. Nikagundulika tatizo langu na nikapatiwa matibabu.
Na wala sio kwamba umerogwa.
Na kumbe sijarogwa. Na kumbe sijarogwa. Na kule walikuwa wananiambia kwamba nitaweza kujifungua kwa njia ya kawaida vizuri. Lakini Mungu nilipofanya vipimo wakagundua kwamba ukiendelea zaidi ya wiki 36 inaweza wewe na mtoto tukawapoteza.
Ndio.
Kwa hiyo nilimshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuja
Na mimi nilikwambia, unakumbuka ulikuwa na tabia ile kwamba ulikuwa na tabia kwamba ngoja nitoke kishajifungua, kwamba wewe acha huo upuuzi, njoo huku, na ukafika pale console kwambiaje?
semester ya mwisho nijifungue, nakumbuka. Alinipongeza kusema kweli. Lakini pia kuna watu wengine walikuwa wananiambia kwamba ukija Ukienda ukiwa mjamzito watakukatalia. Kwa hiyo unaweza usichukuliwe au unaweza usipate visa.
Yeah, nikakwambia hicho kitu hakipo ya.
Lakini nakumbuka kitu cha kwanza kabisa akatuambia hongera sana, congratulations, nenda kajifungulie mtoto wako Marekani.
Yeah.
Basi ikampendeza Mungu kweli, akaja kujifungulia huku Marekani. Yeah.
Katika interview mliulizwa, ilikuwa interview ya muda kiasi gani? Yani how long ulikuwa ni dakika moja, nusu saa, dakika 10, dakika 5, average ilikuwa kama kiasi gani?
Ilikuwa dakika chache sana. Labda niseme dakika 5. Ilikuwa dakika 5.
Okay. Kuna maswali ambayo uliulizwa ambayo ni magumu ya ajabu au ilikuwa ni maswali ya kawaida tu?
Kulikuwa hamna maswali yote magumu, maswali ya kawaida. Mlijuana wapi? Sababu nilienda na mume wangu, mlikutana wapi? Mmeoana lini? Nani walihudhuria kwenye harusi yenu? Mlikuwa mnaishi wapi? Yeah, vitu kama hivyo, mnafikia wapi na mnatarajia kufanya kazi gani kule? Tuliulizwa maswali kama hayo.
Ndio. Kwa hiyo tayari sasa hivi una muda wa kutosha Marekani, miaka 2 kwenda watatu. Mtu ambaye ameshinda Green Card Lottery au mtu ambaye alikuwa haamini kwanza lottery kama ni kitu ambacho ni bahati nasibu. Na mtu mwingine bado anaamini kwamba bwana hivi vitu ni uongo. Bibi anapiga mwingi sana yule mzee yule. Anadanganya watu. Wewe unaambiaje watu ambao hawaamini hicho kitu?
Naambia ni kitu cha ukweli na kipo. Kitu cha ukweli na kipo, na mimi pia ni shuhuda, tumepata hiyo green card. Lakini usiaje, unajua hata mimi mwanzoni kuna rafiki yangu alishinda green card. Yeye ndo alinitia moyo, nilikuwa naisikia green card lakini nilikuwa sijawahi kuapply. Lakini akaniambia jamani, hichi kitu ni cha ukweli, nikamwambia tuangalie. Sasa alivyoshinda yeye ndo nikasema oh, kumbe ni kweli. Lakini hichi kitu ni cha ukweli na kina faida kubwa ya kuja kupata fursa ya kuishi Marekani na kufanya kazi.
Na wewe binafsi baada ya kufika hapa, kuna vitu gani ambavyo ulikuwa una expect au ulikuwa unachukulia Marekani, ukifika kule Marekani hivi na hivi, ukakuta kwamba vitu ni tofauti, vyakula mfano, lifestyle, kuna vitu gani ambavyo vilikuwa ni surprise kwako? Kuna ile unaambiwa kwamba ukifika kule Marekani kila mtu yuko busy, ambaye anakusalimia, kila yani wazungu walio kamati ya roho mbaya na wenyewe. Wewe experience yako ni ipi?
Kwa kweli baada ya muda niliokaa naona tu sio mbaya sana. Nimejifunza na mimi kufanyaje? Kujifunza utamaduni wao, kujifunza utamaduni wao na kuweza kuielewa. Kwa hiyo mimi nilivyokuja, kitu ambacho kilinishtua au kunifanya nikashangaa ni uendeshaji wa magari wa haraka sana. Nilishazoea kuendesha magari taratibu, speed yenyewe unapimiwa.
Kilomita 50 ndipo ndo maili 20 25 kwa saa.
Kwa hiyo nilikuwa nashangaa magari mbio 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 mbio, ikawa inanishangaza sana. Lakini kwa kweli nikutana na mzungu akinisalimia na mimi namsalimia,
Yeah.
Asiponisalimia basi nasema anaendelea.
Unakula, maisha yanaendelea.
Na hamna mtu anayeingilia maisha ya mtu, hamna mtu anayeingilia uhuru wa mtu, hamna mtu anayekulazimisha umsalimie. Kwa hiyo akinisalimia namsalimia, au na mimi naweza kama namfahamu nikamsalimia, hivyo tu.
Vyakula vipi?
Vyakula sisi ni tofauti sana, havina ladha niseme. Yaani mimi kwa upande wangu niliona kwamba havina ladha kwa wakati ule, lakini sasa hivi nimeanza kuzoea zoea, lakini havikuti kabisa na chakula cha nyumbani.
Kitu gani, chakula kipi unakimisi sana? Yaani kwa na kimoja, yani kama leo umepanda ndege kwenda Tanzania, cha kwanza kula ni kipi?
Wali samaki. Cha kwanza kula itakuwa ni nani? Kitimoto.
Kitimoto chenyewe, eh.
Kwa kweli yani hicho kitimoto ndio ugali.
Ndio. Unatoa wito gani kwa watu ambao wanashinda mwaka huu Green Card Lottery? Unawashauri nini ambao wanajiandaa kuja Marekani kuanza maisha?
Nawashauri kwamba wachukue muda wa kutafakari wakati wa kujaza ile form ili waweze kujaza vizuri kwa usahihi, ili wasije wakakosea mahali popote.
Ndio.
Sawa, unaweza kurekebisha, lakini ukiweza kujaza vizuri na ukajaza vitu vyako vizuri, unapofika pale kwa yule anayekuhoji consular, yeye anakuwa tayari ameshajua vitu vyako vyote. Kwa hiyo inakusaidia interview yako inakuwa rahisi. Kwa mfano kama sisi tulipofika pale, neno la kwanza alotuambia ni hongereni sana, nimeshawapatia visa, lakini na maswali machache nataka kuweza kuyathibitisha ili niweze ku-approve hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiweza kutuliza akili, ukajaza fomu yako vizuri, ukatafuta mtu wako atakayekuhost, alafu ukajaza fomu yako vizuri, ukajaza kila kitu chako vizuri, inakuwa inakurahisishia sana kuweza kukamilisha.
Yes.
Hicho imetoka kitu cha msingi kwa sababu na ndio maana hata kwenye barua ya kushinda ambapo tunataka first notification imeandika kwamba congratulations umekuwa selected, lakini wanakuambia kwamba winning sio guarantee kwamba utapewa visa. Ku increase your chance, hakikisha unajaza ile form DS260 correctly, kwa sababu kuna wengi wameshinda, lakini wakifika pale watanyimwa visa kwa sababu ya makosa yale pale. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi mno. Watu wengine wakishashinda anakurupuka, anaanza kujaza vitu hata kama hana work experience ya kutosha haiweki, anakurupuka huku na huku, anashangaa tena kwenye interview ananyimwa.
Yeah,
Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana.
ni kweli,
Kwa watu mnaomba mshinda Green Card Lottery, kumbukeni kwamba mnaoshinda mko wengi, kunyima visa wenyewe hawaoni shida.
hawaoni kabisa.
Ye, kwa hiyo kikubwa ni kwamba jaza vizuri pale, maisha yanakuja huku kama kawaida. Mimi kwanza nashukuru kwanza kwa kukubali kufanya interview. Najua utakuja kufanya ndefu zaidi ambayo ni extended. Vile vile tunasubiria YouTube channel yako ambayo itakuja kuanza, watu watakuja kupata madini makali, maisha yako ya hapa Kansas. Yeah, kwa hiyo mimi nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki. Yeah, una swali lolote ile pale unataka kuniuliza labda moja tu
Ah, oh, maswali.
au tuka kwenye video ndefu?
Nitafuta kwenye video ndefu.
Yeah, kwa hiyo jamani, YouTube channel yake kisha kwa tayari nitafanya interview nyingine na tutaweza kuweka link muweze kusubscribe, unaweza kujifunza na kujifunza mambo gani? Kwanza maisha kama Green Card Lottery winner, lakini mbili, kuna watu ambao kuja maisha pale bado ni mjamzito au kuwa na mtoto mdogo, umepitia mambo yote, ni vitu ambavyo mimi siwezi kuvizungumzia, nazungumzia tu hypothetical, wewe umeviishi. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi sana. Hizi masuala nani, health insurance kwa mtu mtoto sijui nini, unavyoanza maisha, wewe utakuwa ni mtu mmoja muhimu sana katika channel yako. Kwa hiyo naamini kwamba watu watafaidika katika mazingira na malipo. Asante sana, Mungu azidi kukubariki.
Amira, asante sana.
Wewe ni mtu ambaye nimeshatolea mifano mingi sana kwenye YouTube channel yangu.
Yeah.
Wewe na mume wako kwamba mlishinda, na naambia tuombeni tena sababu Trump akadondosha nyundo alafu mkashinda tena. Kwa hiyo naambia watu omba, na hata matokeo yakitoka umeshinda, omba tena. You never know what can happen. Inaweza katokea vita Marekani na nchi fulani, mkashindwa, ukashindikanika, ikatokea corona, toka jimwa visa, ikatokea kitu fulani. Kwa hiyo hicho ndicho kifanya kitu cha msingi sana, na mfano sahihi kwamba watu wazidi kuwa naomba regardless umeshinda au umeshindwa, omba tena mpaka upate. Na ukipata usio kamati ya roho mbaya, ukishinda usio kamati ya roho mbaya, ukikosa kuwa furaha na mtu aliyoshinda vile vile. Usio kamati ya roho mbaya, unaweza kukuta nuksi kwa watu wengine.
Ni kweli.
Asante sana jamani.
Ah, asante.